Only One Tour ya Alikiba kuanza Desemba 17, 2021. Na nafahamu hii taarifa uko nayo, lakini niko hapa kukujuza orodha ya wasanii ambao mpaka sasa wameshatangazwa kumsindikiza King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba katika tour yake hiyo ambayo iko mahususi kabisa kupromoti albamu yake ya Only One King ambayo ameachia mwaka huu 2021. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu na Linki app mpya na ya kijanja kabisa kwa mkazi wa Dar es Salaam. Unaweza uka request sasa bajaji yako au gari yako, bila kusahau wale wa boda boda, ukiwa popote pale ndani ya jiji la Dar es Salaam, na ikakupeleka kwa bei nafuu kabisa ukitumia application ya Linki tu. Cha kufanya, ingia Play Store sasa, download application ya Link, then jiunge na familia ya kijanja. Yes, Alikiba bana ameshaanza kuweka wazi wasanii ambao watamsindikiza katika tour yake hiyo ya Only One King ambayo inatarajiwa kuanza rasmi jijini Mwanza mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. By the way, Rick Media utakuwepo hapo kupata update zote kama ambavyo unafahamu. Siku zote tumekuwa tukikupa update za wasanii, tour za wasanii mbalimbali, na hii ya Alikiba, sisi ni nani tusiende ndani ya jiji la Rock City Mwanza kushuhudia shangwe za burudani kutoka kwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba. Kwa mujibu wa Alikiba, hawapa ndio wasanii ambao watajiunga naye katika tour yake hiyo ambayo inaanza jijini Mwanza. Naanza kabisa itakuwepo na K Tuga. Hili ni tunda kutoka Kings Music ambao wamemtoa wao wenyewe mpaka kumfikisha hapo alipo. Yes, Kings Music, lebo ya Alikiba ambayo mpaka sasa imefanikiwa kuwatoa wasanii mbalimbali na kuwafikisha katika ndoto zao. Lakini pia ukiacha mbali K Tuga, Otile Brown kutoka nchini Kenya pia atajiunga na Alikiba. Kama nakumbuka vizuri, juzi Alikiba alikuwa na show Naivasha nchini Kenya na aliweza kumpandisha Otile Brown, na Otile Brown na Alikiba wamekuwa ni washikaji kiasi cha kushirikiana kwenye kazi. Kama nakumbuka vizuri, wameshafanya kazi ya pamoja wawili hawa. So Otile Brown anapanda pipa anakuja nchini Tanzania kuja kumsupport Alikiba ndani ya Rock City Mwanza. Lakini pia atakuwepo Maua Sama, yes. Rafiki yake Nazai mwenyewe pia atakuwepo pale The Kaski siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Lakini pia atakuwepo Rich Mavoko. Yes, atakuwepo pale Messi huyu wa muziki wa Bongo Flava kama ambavyo mwenyewe anajiita, atakuwa ni kati ya wasanii ambao watajiunga kumsapoti Alikiba, mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Lakini pia atakuwepo Tommy Flavour, yes, kutoka Kings Music. Atakuwa ni kati ya wasanii ambao watamsindikiza pia Alikiba. Bila kumsahau Abdu Kiba, mdogo wa Alikiba, pia atapanda jukwaani. Lakini wa mwisho kabisa ambaye tunaye kwenye orodha yetu ni Mwana FA, mbunge huyu. Atakuwepo ni kati ya wasanii ambao watamsapoti pale Alikiba. So watamuona Mwana FA katika engo ya muziki, lakini pia watamuona Mwana FA kama mheshimiwa mbunge. Bana, wewe ukiwa mbunge ni wewe, ila sisi tukihitaji burudani unapaswa kuja kutupatia. Alikiba akaamua kumshusha Mwana FA bana ndani ya jiji la Rock City Mwanza. Cha msingi cha kufanya, andaa 15,000 yako kwa kiingilio cha kawaida, lakini pia 50,000 kwa VIP kuhakikisha kwamba unamuona Alikiba na kusikiliza midundo yote ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya The Only One King, lakini pia midundo ya nyimbo zake zilizopita ambazo zilikuwepo kwenye albamu zake za nyuma. Najua Alikiba akienda kwenye show ni mwanzo wa live band, utaisikia kuanzia Cinderella mpaka leo hii alipofika Alikiba na Only One King. Mimi ni Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Ni cheki huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Bye bye.